Kiukweli. Kwanza tuna jukumu, tuna kazi kubwa sana.
Yeah.
Sisi tulishauri Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa ndo baba yetu. Tukawaambia kwamba nyinyi mna bajeti. Undeni bajeti, mtute wasanii, mtupe elimu. Na katibu mtendaji akasema mimi nitawapa elimu wanachama wangu. Siwezi kwenda kumtafuta mtu nje
Okay. Ambaye hatambulikani.
Nitatafuta wangapi?
Yeah.
Nitamjua nani? Lakini nyinyi ndio mnajua wenzenu. Nyinyi muambie. Lakini nikwambie kikweli TP. Nani tunakuta TP mwenenu kwamba nilikuwa nikiwaambia wasanii kwenye magrupu, mimi mpaka nika sababu ya kuleft magrupu mengi, mimi sitaki magrupu.
Mwenenu.
Nilikuwa nikiwaambia, mwisho wakaniambia wewe unajivutia, unavutia serikali, mwisho nikamwambia vua urais, maana naona unajivutia serikali baada ya kututetea sisi.
Ndio. Yeah.
Sheria utaipinga vipi?
Yeah.
Hata nikikutetea nyinyi na kupeni ujinga, naenda kuvunja sheria, naingia kwenye makosa na mimi, kwa sababu tayari mimi sheria nishafanya nini?
Ndio.
Nishaisoma. Na hata nilipokutana na wewe kama mara mwisho tulikutana pale pale maeneo ya Baraza la Sanaa.
Ndio, ndio.
Nikakwambia wanenu naenda pale kaonana na Mrajis, utajua kila kitu kabla kuzungumza chochote.
Nimefika. Chochote.
Na ulikwenda. Lakini kuna watu wengine walishindwa kufahamu, ndo sababu mimi ya kuweza kuleft baadhi ya magrupu. Lakini Mrajis aliniambia vipi? Laki, we acha hii sheria, sikutunga mimi wala wewe, tumeipendekeza na imetungwa na imetazama na imepelekwa baraza. Mwachie msanii anavuta sheria avunje. Wewe ukishamwambia weka ushahidi wako, ikiwezekana wewe piga mpaka picha, piga picha pa kwa show yako, na ulimwambia likitokea kwamba nimenusuru, isije katokea siku wasanii wakasema kama hivyo, la rais atuambie. Mwisho siku nilijua mimi nikisema wasanii na watizama watakuja kuzusha kwamba siwaambii, lakini mimi wasanii wengi nimewaambia, na ndio maana wasanii wengi wakanitaja mimi, na ndio maana wakaona kama mimi nakwenda kufanya ushawishi.
Waambie, yeah. Ndio.
Leo tu nilikuwa mnarani, namwambia msemaji, unajua mimi na kazi kubwa sana, yaani nimepewa kazi kiasi cha kwamba naona tafrani, lakini ndo majukumu. Hivi leo nitamshusha msanii, nitashusha wasanii wangapi? Lakini kila unapoambia msanii anatoka anaenda kumeza dukuduku lake kwenye Facebook, kama kule kuna solution.
Uwanja huo.
Mtu akitoka ukimwambia enda kumaliza dukuduku lake Facebook, kama kule kuna majibu. Lakini nimegundua kenda Facebook wanakutana na watu ambao hata nyimbo yako haijui,
Haijui.
Okay.
hata nyimbo yako hajawahi kurequest, Hajui chochote, lakini unakuta kikuta ile mada kwa Lucky Spider basi anachangia tu. Sasa nikasema masuala mimi yanipitabu. Kwa sababu kwanza mimi naambia mimi ni kiongozi, na bahati nzuri kwamba uongozi wangu sikuanza leo wala jana. Tangu nilipotoka huko nimekuwa waziri shule wa michezo, hii shule nimekuwa waziri wa michezo.
Ndio.
Yaani kwa hiyo uongozi wangu tangu nilipotoka huko nyuma nafahamu nini maana uongozi. Kwa hiyo nimekuwa, ndio maana nina uvumilivu. Mwingine angekuwa sasa mastaki basi mimi kwa hapa. Lakini nimestahimili, naamini kwamba kila siku zinavyokwenda watabadilika. Tayari wengi sana. Kuna wasanii na waacha tu. Wananiambia rais, tuachie hili, tuombee mwanangu tupate pesa kuja kusajili. Mrajisi atakuwa shuhuda. Mimi niseme ukweli, nani yule nani Lumi.
Ndio.
Lumi yeye ndo mwongeaji mkubwa huyo. Lakini huyu Lumi msanii kama yeye mwenyewe, kama alivyokuwa msanii.
Producer. Ndio.
Lumi anakuja nimuombee, nimeshaomba. Wabie show tu, namwambia Mrajisi bwana, ala hivyo ndo unavunja sheria. Nitaenda kusema kwenye unavunja sheria laki. Naambia wasamee kwa sababu hawana kitu wapate. Lakini kwambia Lumi kisha bia show ngapi? Mimi Lumi anambi kitu. Kaja kujisajili lini? Hivi msanii anataka kuwezeshwa. Wewe balozi hakujui nani atakuwezesha, nani atakupa dhamana. Mimi nitokee tu nikwambie nikopesha pesa yako utanipa?
Haiwezekani.
Ankwambia serikali tuwezeshe, itakuwezesha vipi kama hujasajiliwa? Maneno ya Lumi. Nikakuta kwamba kila mtu na akili yake na kila mtu na mawazo yake.
Yeah.
Lakini kwamba mimi kama kiongozi nitabaki kuwa napita mstari ule ambao unastahili upitwe. Leo mimi kwa upande wangu sikwambii sijui ni kutunze kitu gani kwamba umefanya kitu kubwa. Kuna watu kusogea kwa Mrajisi na katibu mtendaji hawaendi, wanaongea huko. Lakini hata katibu mtendaji kaongea, laki mtu atakaye kashifu, wanamjua na kashifu, tuambie tumshughulikie. Wapo, nikiweza kumpelekea, kuna watu wataanza kukimbia majumba yao. Wapo wana kashifu, hawataki kujua nini ukweli, wao wanabaki kukashifu.
Wapo wanajifanya wanajua too much no. Wanasema wanajifanya muziki wanaojua sana. Sheria nchi wanaijua sana, kama wao wamekaa kwenye baraza la uwakilishi au baraza lile au kwenye bodi mbalimbali zinatunga sheria za taasisi husika. Kumbe wako nje wala hawajui na wadanganya wenzao. Lakini na mimi nasema kweli, kwanza wabadilike, lakini wasipobadilika sitakubali kuona tasnia yangu inachafuka, sitakubali kuona taifa langu linachafuliwa. Nitapeleka mkono kwa mkono serikali, huyu huyu huyu, na nini zao tunazo, tunazipiga picha. Mimi nina ushahidi wa watu wengi wanaongea kwenye mitandao masuala ya pumba na screen touch pa naweka nazo nyingi, naambia huyu tena mtu jina yupo nani, ama huko mwanenu huyu huyu, hawa wote nini. Kwa
Itakuwa ngumu.
hiyo kikubwa labda niwaambie kwamba kama ulichofanya wewe ni kushukuru, na sijui nikupe zawadi gani, kwa sababu kama watu wanafuatilia kipindi hichi na baraza hii, basi leo watakuwa wamesikia kauli ya mtu aliyepewa mamlaka, kwa sababu yule kateuliwa na rais.
Yeah. Mrajis.
Mrajis uteule wa nani? Wa rais.
Rais.
Mrajis wa Baraza la Sanaa ndio mwanasheria. Kama mwanasheria ameshaongea, sasa bado nini unabishana? Nini unapinga?
Bwana msemaji hapo, kama ambavyo amesema rais, tunabishana nini jambo ambalo tayari limeshawekwa wazi kisheria?
Naam.
Labda wewe tu kwa mtazamo wako, kutoka hapa wasanii wanatakiwa kufanya nini? Jambo liko wazi kisheria.
Mimi naamini hata darasani tunakuwa tuko tofauti.
Ndio.
Hata tukiwa tunafundishwa mpira tunakuwa tuko 22, lakini kuna first 11.
Ndio.
Kwa hiyo waliokuwa timamu ni wale 11 ambao ni wachezaji wazuri, wanafahamu mpaka mafunzo ya mwalimu wao na maelekezo. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kugombea na nafasi afate taratibu. Popote unapotaka kugombea nafasi ufike katika hatua nzuri.
Yeah.
Najua mziki ni safari ndefu sana. Sisi tumetengeneza madaraja, sasa hivi vijana mnapita.
Ndio.
Je, wakati ule ndio mngekuwa wakati wenu nyinyi ingekuwaje? Sisi kipindi kile hakuna Facebook, hakuna Twitter, hakuna Insta, hakuna nini. Lakini tulikuwa tuna survive wenyewe na tunatafuta elimu ya muziki. Lakini kikubwa kitu ambacho unakiona ni sehemu ya maisha yako, kifanyie kazi, utafanikiwa.
Yeah. Msanii, chukua hilo ambalo limesemwa na msemaji, na naomba pia tukumbushe kitu kimoja ambacho mara nyingi nimekuwa na huwa sijiviki wakili, lakini wakati mwingine unatoa mawazo yako binafsi kwamba hata wanaharakati wa kuzuia ndoto za ndoa za utotoni pia wanakutana na vikwazo vya kisheria ambavyo vinawarejesha nyuma, lakini wanavumilia wakishindikiza bunge libadilishe kanuni hii na hii na hii kwanza, lakini kwa sasa wanavifuata.
Naam.
Kwa hiyo huenda kwenye tasnia yetu kuna vitu vinaonekana vinakandamiza, lakini vipo kisheria. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutambua kwamba tunatakiwa tuendelee navyo wakati tunashawishi kwa kiasi gani vibadilishwe kisheria.
Na
Mfano ya ndoa za utotoni kwamba kuna kama katiba inaruhusu mzazi akishakubali na binti akiwa huru, hata kama yuko chini ya miaka 18 yuko tayari kuolewa, still bado ni ile ile la ndoa la utotoni. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kuondosha hii sheria ili wanaharakati waende sawa. Kwa hiyo tuna haki na sisi kama kuna vitu tunaona vinatubana kusimama kusema kwamba tupiganie hii sheria hii iondoke ili tukae, lakini wakati huo tunaitii, maana hakuna sheria mbaya.